Hii street manze, nasikia Kasongo ati unakuja homecoming, unakuja home kwetu. Ati unakuja home. Mimi nakwambia hii itakuwa fili timbi kiga. Fili timbi tinga. Nasikia unakaa mjaka. Na jaka wachana niwaambie jaka si place ya kuja kuchocha vijana. Vijana wanahitaji mboka. Mboka mimi nini ya mboka, wera ni wera. Usikuje kutuchocha venye umezoea kuchocha watu. Ona tupigishanga ufala za uongo na uongo. Mimi kama msee hapa hivi na bonga hapa hivi nikisema Kasongo, ni high time umekuwa ukidanganya vijana, wacha kuwadanganya. Promise vitu zenye zina make sense. Na sisi kama Gen Z, kama upromise vitu za ukweli, sisi tunatokea kwa street. Sisi hatumatangi kuuliwa. Hatujui kugenya ni nini. Spirit zetu tunakuambia zina hand wasembaka wenye wamededi. Because this is an awakened song. Hii ni Kasongo awaken. Na nimekuambia I'm the chosen one. Siogopi kusemanga I'm the chosen one because niko tayari kurarua hii kitu. Naweza kuwa nalia mashida and forward and forward, tutakuwa tunalia mashida mpaka lini? Hii government tukiambia tukarekebishie kitu fulani yenye tunataka haitaki. Lakini vijana bado huku ma Gen Z wana struggle, elimu wapati. Wapati elimu. But Zakayo, pesa za elimu unakula venye unazitaka. Unakula pesa za elimu venye unataka. Kuna watoto wako chini ya mti hawezi kusoma. Wako chini ya miti. Instead watengenezewe madarasa, tuko na president bado huko anakuja kufungua marali zenye hazifai kufunguka. Rali za ujinga na ufala zenye haziangaliwi venye inakuwa. Wewe hutaki kujua venye vijana wako Kindale wapati chakula kuwekelea juu ya meza. Lakini bado uko pale kama president unajipiga kifua tu, bado unasema hutaki kupingwa. Who and shoot and kill. You don't matter to what Kenya watu wanapitia. Au matter kama the president of Kenya. Au matter, hautaki kujua mraia inapitia nini. Mraia inakunjwa kwa kona, inafinyiliwa kwa kona. Lakini bado tuko na president. Ya kuna uzuri yenye anaona. Waendelea kujigamba kwa kifua venye unajigamba kama president ati sijui wa Kenya. Waendelea kujigamba, lakini endelea kujua mraia ikutaki. Na hii mraia itakufinyilia kukufinyilia. Hii mraia imati ati wewe ni nani? Na ita nakuo. Waendelea kuwachukua hivyo venye unawachukua one by one, unawapeleka kwa prison, wanapigwa. Kama Njoki alipigiwa kwa prison na justice yake haijapatikana. Na bado uko hapo unataka kutumia pesa hii mraia venye unataka vibaya. Na we baba ya Njoki, nakuambia baba ya Njoki, we mwenyewe. We tunajua we ni chief. Baba ya Njoki, ngiri 30 isikuonesha tuta nini utanunua mtoto wako. 30K yenye unalipwa mshahara za chief. Isikuonesha tutaangalia sana hizo pesa. Angalia mtoto wako venye aliumizwa. Justice kwa huyo mtoto Njoki. Justice kwa Njoki. Tuache kuona president anakuja kufungua project za ujinga ukiritimba. Tunataka kuona justice kwa wale watu wenye walikufa. President unakuja Kayole kufungua project zenye hazitakuwa za ukweli na uongo. Hakuna project tunaona pale. Hiyo nyumba tunajua zitaanza, lakini watu wenye wanakaa Soweto si hao ndio watakuwa wanakaa hizo nyumba. Ama watu wenye wanakaa Kayole si hao watakuwa wanakaa pale. Tunajua ni billionaires watakuwa wanakaa kwa hizo nyumba. Pale hakuna maskini anaenda kukaa kwa hiyo nyumba yenye inaenda kufunguliwa kesho. Ndio tunasema aliona anafaa apate haki, si yeye ndio atapata haki. Haki na kuliango na watu wengine wenye wako juu. Mimi nawaambia endeleeni kuwa na mauongo na ujinga za uongo kabisa, kutudanganya. Mnatudanganya usiku na mchana, na ninakuambia tunakugodha one term. Tunagodha Ruto one term. Uongo tumechoka nayo. Mnasikia? Mauongo tumechoka nazo. Na hizi familia zenye watoto wao wamekufa washughulikiwe. Unasikia wewe Ruto, wewe mjinga mkritenzi, shughulikia watu venye inafaa kushughulikiwa. Shughulikia hawa watoto akina Njoki, akina Rex Masai. Si kupatiana mamita 2, mita 3 zenye hazisaidii. Wachana na hizo mamita 2, mita 3. Kama Lagat tunasikia amerudishwa kwa kazi. Na alafu Lagat Lagat, hakuna haja tudanganyane. Lagat anatumia watu wa Jakaranda vibaya. Wewe unatumia watu unawapatia dhao dhao, wakuja wakutetee kwa station kubwa kubwa kama NTV, eh? Wakuja wakutetea kwa K24. Lagat tunajua urudi kama majenzi. Lagat aurudi mpaka justice ipatikane. Tunataka justice. Justice lazima ipatikane. Lagat anatumia dhao kuhongana ati ndio Wakenya waseme ati yeye ni mzuri. Wakenya wagani? Na mimi nasema Omosh hapa hivi naongelea kwa hii media leo. Omosh ametumika, anapatiwa dhao na Lagat. Dhao moja. Dhao Omosh 1 hour anapatiwa dhao. Akuja tuambia ati Lagat hapa hivi anaweza rudi. Lagat mgani? Lagat. Tumechoka watu kutumiwa vibaya. Na tunasema kama uliua mtu fungiwa ndani kwa jela, ama uliwe venye huyo mtu ulimuua. Unyongwe. Unyongwe venye hao watu uliweka ndani. Eh? Umeamua kutumia vijana venye ifai. Na tunasema Lagat, justice kwa wenye wamekufa. Na huyo Lagat tunasikia hizi fununu, unataka kurudi. Endelea kufanya hiyo ujinga na ukiritimba yenye uko nayo. Na unatumia pesa kuhonga watu ndio urudi. Na hiyo ni kitu yenye iko vijana nimewaambia. Akina Omosh wamepatiwa dhao dhao kwa kila kona. Wao ndio waweze kuongelea Lagat ati ni mzuri. Na niliwaambia vijana tusitumike. Na naitwa Kagikuyu Godha tena. Na hawa sewa inza gatwa na akisi.